Ukizungumzia watoto ambao wanaingiza pesa ndefu wakiwa na umri mdogo ni watoto wa Zari the Boss Lady ambao amezaa na Diamond Platnumz. Nafahamu kabisa Diamond Platnumz aliweza kupata mtoto wake wa kwanza kupitia dada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari Hassan ndio jina lake halisi, lakini aliweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na pamoja na Nillan, lakini Nillan ni mtoto wa pili, lakini Tiffah ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini ukizungumzia watoto ambao wanaingiza pesa ndefu wakiwa na umri mdogo kabisa ni watoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ambao watoto hao wanalelewa kwenye mazingira ambayo unaona kabisa kwamba watakuja kuingiza pesa ndefu mbeleni ambako wakiwa kubwa, lakini sasa hivi wako wadogo, lakini pia wanaingiza pesa ndefu pia vile vile, kwa sababu tunaona makampuni mbalimbali yanawatafuta watoto hao kuwatangazia bidhaa zao, lakini pia ukiangalia tu hata malezi ambayo wamekuwa wakilelewa ni tofauti sana. Ukizungumzia mimi na wewe ambao tumelelewa kwenye mazingira fulani ambayo ni ya uswahilini, lakini watoto hao tunaona kabisa wanalelewa maisha fulani ya kishua, kwamba kitu gani ambacho wanakitaka ambacho hawawezi kukipata hakuna. Kwa hiyo ni watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira mazuri ambayo yanawafanya kuwajengea mazingira mazuri ya kukua, lakini pia kuwa na afya njema kabisa. Kwa hiyo tukizungumzia watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira mazuri, tunaweza kuwataja watoto hao kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini bimdada Zari the Boss Lady pia ana uwezo wa kuwalea watoto wengi ambao aliweza kuwa nao, amelelea kwenye mazingira mazuri, kitendo ambacho kinafanya akina Tiffah walelewe kwenye mazingira mazuri. Sasa kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na stori nyingi kuhusiana na watoto hao ambao sasa hivi anakaa nao bimdada Zari the Boss Lady kwa sababu ya ugomvi ambao upo kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, ambako wanasema kwamba Diamond haongei vizuri na bimdada Zari the Boss Lady, kitendo ambacho kinapelekea Diamond Platnumz asiwezi kuongea na watoto hao ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu tunafahamu kabisa ugomvi wao uliweza kuwa mkubwa sana na waliweza kugombana, na kitendo ambacho kilisababisha waweze kugombana ni kwamba Zari the Boss Lady alikataa kuishi Bongo, ambako Diamond Platnumz alimtaka Zari the Boss Lady ahamie Bongo ili waweze kujenga familia yao hapa Tanzania, kwa sababu tunafahamu kabisa Diamond ni raia wa Tanzania, lakini Zari the Boss Lady ni raia wa Uganda. Kwa hiyo Zari akaamua hakutaka kabisa kuishi Tanzania, lakini Diamond akaamua tu kumwacha Zari the Boss Lady, akamtafuta bimdada kutoka Kenya ambaye sasa hivi ndio yuko naye, ameamua kuishi hapa Tanzania, na tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kila ambacho alikuwa anakitaka amekipata kwa bimdada huyo, kwa sababu Diamond Platnumz alitaka bimdada ambaye hataki aongei sana kwenye mitandao ya kijamii, yani sio kiroporopo kabisa, na pia bimdada ambaye anajielewa kwamba anajua kwamba Bongo Tanzania hapa kuna watu ambao wanaishi kwa ajili ya umbea, kwa hiyo wanakuwa wanachonganisha familia ya Diamond Platnumz, lakini bimdada huyo anaelewa hali halisi ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanaongea tu ili waweze kupata pesa zao, kwa sababu unajua kabisa kwamba sasa hivi umbea unalipa. Kwa hiyo watu hao wanafanya umbea ili tu wapate pesa, lakini ukiwasikiliza unaweza kuvunja ndoa yako. Kwa hiyo bimdada Tanasha Donna ameelewa hilo, na sababu ambayo inamfanya hadi leo asiweze kugombana na Diamond Platnumz. Lakini watoto wa Diamond Platnumz hao ambao aliweza kupata na bimdada Zari the Boss Lady wamekuwa ni watoto ambao wananyima uhuru wa kuwa na uhuru ule wa kuongea na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu tu ni ugomvi, kwa sababu ya ugomvi wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, ugomvi ambao hatujui utaisha lini, lakini mimi nahisi kabisa ugomvi huu kuisha itakuwa ni ngumu, kwa sababu bimdada Zari the Boss Lady anaonyesha kwamba ana uwezo wa kuwalea, kwa sababu tunaona kabisa kwamba watoto wale wana furaha na bimdada Zari the Boss Lady anaonyesha jeuri hizi zote kwa sababu anajua kabisa kwamba Tanzania tunakuwa tunamuongelea sana bimdada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo akifanya vyote hivyo tutakuwa tunamjengea kwamba kila siku ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anazidi kufanya hivyo vyote kwa sababu anaonekana na watu na watu wanamzidi kumuongelea. Kwa hiyo anaendelea kufanya hivyo ili aweze kuongelewa na watu wengi, na kwa sababu tunaona kabisa kwamba bimdada Zari the Boss Lady kidogo ana uwezo wa kifedha kwamba hawezi kushindwa kuwalea watoto wale hata kama Diamond Platnumz hawezi kupeleka huduma. Kwa hiyo kitendo ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady azidi kuwa na jeuri na asiweze kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mengi ambayo anafanya bimdada Zari the Boss Lady kwamba anamkosea Diamond, lakini Diamond Platnumz hawezi kuongea kwa sababu anajua kabisa kwamba Ukibishana na mwanamke ambaye umezaa naye utakuwa una akili, kwa sababu ana mtoto wako, lakini pia anajua mengi kupitia wewe. Lakini pia bimdada Zari the Boss Lady anafanya yote kwa sababu ya pesa tu ambayo anaweza kuimiliki. Lakini watu wanasema kwamba Zari anaumia kwa sababu anaona kabisa Diamond sasa hivi ana mpenzi ambaye ana skendo zote ambazo alikuwa anazifanya yeye, kwamba aongei kwenye mitandao ya kijamii. Ni mdada ambaye hawazi kabisa kwamba watu wanamuongeleaje, watu wanamchukuliaje. Yeye anawaza kwamba ameamkaje, anaishije na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Basi.